Ufahamu mambo haya matano yanahusiana na kufanya mapenzi, iwe mwanamke iwe mwanaume. Kuna mambo matano ambayo wewe mwanamke uliopo katika mahusiano au ndoa, au wewe mwanaume uliopo katika mahusiano au ndoa unatakiwa uweze kuyafahamu, kwa maana ni mambo ambayo au ni vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifahamu usije ukapata fedhea baada ya kutokea unapokuwa unafanya faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo unatakiwa uweze kuyafahamu hata kabla ya kuingia katika mahusiano au ndoa, kwa maana unaweza kuingia katika mahusiano siku ya kwanza unaenda kufanya faragha alafu ukaonekana mshamba, au umeingia katika ndoa ukaonekana mshamba. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo unatakiwa kuyafahamu ikiwa unategemea kwamba siku moja utakuja ufanye faragha, kwa wale ambao hawajafanya faragha. Jambo la kwanza unatakiwa ufahamu kwamba kuna wanawake ambao hawapendi kunyonywa au kuchezewa au kushikwa kitumbua chao. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake ambao hawapendi, yani hawapendi kabisa kuweza kuguswa kitumbua chao aidha kwa mikono au kunyonywa. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu hilo jambo. Na pia jambo lingine unatakiwa ufahamu kwamba kuna wanawake ambao wanapata hisia baada ya kuona mwogo wa mwanaume ukiwa umesimama. Ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo unatakiwa kulifahamu kwa sababu kuna wanawake ambao hisia zao ziko mbali, yaani wao wakishaona mwogo wa mwanaume umesimama ndio wao wanapata hisia. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu hilo jambo, na pia unatakiwa ufahamu kwamba kuna wanaume ambao hawawezi kuunganisha bao au mabao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hilo jambo unatakiwa kulifahamu, na pia unatakiwa ufahamu kwamba kuna wanaume ambao hawapendi kuchezewa, yaani hawapendi kushikwashikwa mwogo wao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo kwamba wao hawapendi kushikwashikwa mwogo wao wala kunyonywa. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hilo jambo. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu kwamba kuna wanaume ambao wanapata hisia baada ya kuona kitumbua, yaani akishaona kitumbua ndio mwogo unasimama. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo kwamba unatakiwa kufahamu hilo jambo. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu kwamba kuna wanaume pamoja na wanawake ambao wanapata hisia baada ya kuangalia video za mizagamo. Ikiwa na wewe una hilo tatizo la kwamba mpaka uangalie video za mizagamo ndio unapata hisia, ni cheki WhatsApp, nitakusaidia kupata hizo video kwa shilingi 10,000. Na kama unahitaji ushauri unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Unaweza kupata ushauri, unaweza kupata video za kufanya faragha, unaweza kupata kilainishi ambacho kitakusaidia kufanya faragha, unaweza kupata chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, au kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.